Wananiita Tosh.
One Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazimtoshi.
Leo ilikuwa ni mahali day ya AZIZ K na Hamisa Mobetto. And of course mji mzima wa Dar es Salaam ulisimama kushuhudia tukio kubwa kabisa ambalo limefanyika na hawa watu wawili, na tukio zima lilifanyika katika viwanja vya Golf Club maeneo ya Kawe Beach, Dar es Salaam. Kulikuwepo na uwepo wa mastaa wengi sana ambao walihudhuria hilo tukio, wachezaji wenzake AZIZ K na mastaa wengine tofauti ambao walijitokeza. So niko hapa kukupa updates ya kila kitu ambacho kimetokea kwenye hilo tukio kubwa kabisa, ambapo AZIZ K ameenda kutoa mahali leo kwa wazazi wa Hamisa Mobetto na amefanya iwe public, au sio? So in case umekosa, niko hapa Mwananzengo nikuletee kila kitu. Na miongoni mwa tukio kubwa sana ambalo limechukua hisia za watu wengi ni mahali ambayo ameitoa AZIZ K kwa Hamisa Mobetto. Sasa hivi imewekwa wazi kabisa kwamba AZIZ K ametoa mahari ya milioni 30 na ng'ombe 30, na tukio la ng'ombe sio tu tukio la kuongelewa, yani limewashtua watu wengi kwanza, kwa sababu zilikuja fuso mbili zimebeba ng'ombe kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Na haya matukio bwana, tumezoea kuona yanafanyika Umasaini huko ndani ndani, sehemu ambazo kunakuwa kuna ng'ombe wengi sana, ufugaji unakuwa mwingi, lakini hapa Dar es Salaam kupata ng'ombe sio mchezo. AZIZ K amejitoa kweli kweli, inaonekana amemuelewa mrembo kutoka Tanzania Hamisa Mobetto. Amefanya nini eh? So hicho ni miongoni mwa kitu ambacho watu wengi wamekizungumzia na imekuwa headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. AZIZ K kutoa mahari ya milioni 30 na ng'ombe 30 sio kitu kidogo. So iko na kitu cha kwanza ambacho tumekiangalia siku leo, na nimekuwekea video hizi hapa za hizo lori ambazo zimebeba ng'ombe 30 kwa ajili ya mahari ya AZIZ K na Hamisa Mobetto. Lakini pia tukio lingine ambalo watu wengi wamelipenda ni mtoko wa mama yake Hamisa Mobetto, namna ambavyo alivaa. Na nataka nikupe siri tu, style ambayo walivaa leo wanawake wengi na hata wanaume pia walikuwa wamezingatia culture ya Kinigeria, walienda kidogo kule kwa wapopo, au sio? Kibongobongo tumezoea sana, so ilikuwa ni utaratibu tofauti kidogo. I don't know kama ni utaratibu wa Kinigeria kwa sababu ya mavazi yapo hivyo, labda Burkina Faso pia waga wanavaa hivyo akina AZIZ K, labda walichukua utamaduni wa kwao huko Burkina Faso, lakini kwa namna ambavyo imeonekana kulikuwa kuna culture ya Kinigeria ambayo ilitumika sana hapo. Ukiangalia hata suti ambayo alivaa AZIZ K wakati anaingia na gauni ambayo alivaa Hamisa Mobetto, wachezaji wa Yanga na mabesi pia wa Hamisa Mobetto walivaa culture ya Kinigeria. So hicho ni kitu ambacho nimekiona pia kitu kikubwa. Lakini ukizungumzia seri ya mama yake Hamisa Mobetto, alipendeza sana siku ya leo, namna ambavyo alivaa. Unajua rangi ya mama yake Hamisa Mobetto kuna namna tu ipo, ana rangi nzuri sana huyo mama, yani yuko vizuri bado na rangi yake inaisha. So alichagua gauni la rangi nzuri, alichagua gauni la rangi nyeupe na limkaa kinoma noma, alipiga miwani fulani vya amazing kabisa na kipochi chake. So kiufupi mama yake Hamisa Mobetto pia alipendeza kinoma noma. Lakini tukio lingine ambalo limezungumziwa pia kwenye mitandao ya kijamii, unajua before hatujaliona hili tukio halijaanza, zilikuwa zinatembea picha kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ukurasa wa Instagram wa AZIZ K na ukurasa wa Instagram wa Engineer Hersi, rais wa Yanga, kila mmoja akiwa amemunfollow mwenzake, yani kila mmoja hajamfuata mwenzake kwenye ukurasa wa Instagram. So hatuelewi kama hawa watu hawajawahi kufollowiana, yani kila mmoja hajawahi kumfollow mwenzake, au sasa hivi kila mmoja kamunfollow mwenzake, au ilikuwa tu ni kutafuta attention ya ndoa, I don't know. Lakini watu wengi baada ya kuona zile posti zinatembea kwenye mitandao ya kijamii walisema kwamba mheshimiwa au rais wa klabu ya Young Africans hatohudhuria kwenye ndoa ya AZIZ K, lakini ametusurprise kwa kuhudhuria na amekuwa kama baba mlezi wa AZIZ K kwenye siku ya mahari of course ya AZIZ K, ambapo amempa Hamisa Mobetto. Lakini tukio lingine ambalo tunatazama ni namna ambavyo watu wamependeza leo. Niliona mtoko wa El Bugatti Buga na mpenzi wake Zelisa, of course, na wao walitokea na mtoko wa Kinigeria. Buga alikula pinki fulani hivi na Zelisa alipendeza. Tolu Twiga kama kawaida yake kupendeza ni kitu cha kawaida sana, na muonekano wake siku zote waga unambeba kwa sababu ya urefu wake, akivaa magauni inakuwa ni amazing kabisa, inakuwa amazing sana. Lakini siku jana tuliona Hamisa Mobetto alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, of course aliposti namna ambavyo AZIZ K alimvesha pete kule Dubai, lakini leo tena limefanyika tukio la AZIZ K kumvisha pete kwenye hapo hapo viwanja vya Kawe Golf Club Kawe, maeneo ya Kawe Beach Dar es Salaam, amemvisha pete tena leo na Hamisa Mobetto katoa machozi kabisa. Yani siku ya leo inaonekana imekuwa ni siku penda na siku ya tofauti kabisa kwa hawa wote wawili. Matukio ni mengi sana sana sana, nimekupa tu updates chache in case umekosa, lakini vitu ambavyo vimefanyika ni vingi. Sisi ambao tulikuwa Kawe Beach Dar es Salaam tumeenjoy, lakini mimi nimeona Mwananzengo nikuletee vitu kadhaa ambavyo vimetokea hapo Kawe Beach Dar es Salaam, au sio? Hopefully umeenjoy kuona vitu ambavyo vimetokea, lakini nadhani pia sasa hivi kuna vitu vichache ambavyo vitakuwa vinaendelea huko Kawe Beach Dar es Salaam kwenye viwanja vya Golf Club. Endelea kusubscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Headline nyingi zinakuja kwa ajili yako, sio? Mimi naitwa Budo Panther, mpaka mwingine tena, bye bye. Info One Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazimtoshi.